Yes bana, yamefungwa mabao manne kwa upande wa Young Africans na kwa upande wa Tanzania Prison wameondoka patupu kwa maana bila bao lolote. Mabao mawili yakifungwa na Ibrahim Hamadi Bacca, moja likifungwa na mwana mfalme Prince Dube akitoa assist pia kwa Clement Mzize ambaye alifunga bao la kwanza na kutamatisha safari ya mabao manne kwa upande wa Young Africans. Sasa basi bao la nne la Young Africans limezua tena utata kwamba ni bao ambalo limefungwa kwa mkono. Kitu kibaya zaidi kwenye ligi yetu hakuna video assistant referee kwa maana ya V.A.R ambayo inaweza ikamsaidia mwamuzi kama hajafanikiwa kuona tukio basi aweze kutumia kama sehemu ya kujiridhisha na kuamua matokeo kwamba yes, halikuwa clear bao. Lakini ukitazama hapa hii video inaonyesha na kuthibitisha kwamba Ibrahim Abdullah Bacca inaweza ikawa 100% hajagusa ule mpira kwa kichwa, bali ameucheza kwa mkono, na kwa vile mwamuzi alikuwa mbali akafunika kwamba ni bao, yani ni bao ambalo limefungwa kwa mkono, clear kwa mkono wa Ibrahim Hamadi Bacca. Sasa basi analaumiwa nani? Hauwezi ukailaumu Young Africans kwa sababu hawana makosa yoyote ile ya kulaumiwa. Ni ligi haina V.A.R. Mwamuzi angefanya nini? Lakini pia mwamuzi alipaswa kusaidiwa na msaidizi wake, na mwamuzi pia wakati ameshindwa vipi kuona tukio la kona ambalo unakuta mwamuzi yupo karibu na hakuna movement kwamba labda mpira ulikuwa kwenye movement ya kukimbizana hivi na hivi. Lakini yote kwa yote, siku zote makosa yapo kwa ajili ya kunufaisha timu zingine, na kama umefanya makosa utaadhibiwa. Alama tatu kwa Young Africans, gusa achia, twende kileleni. Ndicho ambacho leo hii wamekipata pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge. Hili linakuwa ni bao la nne kwa Ibrahim Hamadi Bacca, akiwa naye miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Hakika Ibrahim Hamadi Bacca anautaka ubingwa wa NBC Premier League. Young Africans imekuwa na performance bora sana katika michezo miwili mara baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni ishara kwamba mazoezi ya sasa wanayoyafanya ni bora zaidi ya vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiichukulia katika michezo ya hapo iliyopita. Young Africans chini ya Sead Ramovic wanahitaji kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya makundi, kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Najua na ninafahamu kwamba hili bao ambalo amelifunga Ibrahim Hamadi Bacca litakuwa mjadala mkubwa mjini hapa, kwa sababu ni bao ambalo aliwahi kufanya hivyo Kaka miaka iliyopita kitambo sana, na kuna kina Luis Suarez waliwahi kufanya hivyo, waliwahi kudaka mpira ambao ulikuwa unaelekea langoni, lakini Ibrahim Bacca yeye ametumia mpira huo kusukumiza ndani, na mwisho wa siku mwamuzi hajaona. Ni skills pia inaruhusiwa kwenye football, ambapo kinyume na ile ambayo inaruhusiwa, kwa sababu kama mwamuzi angeweza kulitazama angeweza kumpa kadi Ibrahim Hamadi Bacca, lakini mwamuzi hajaweza kugundua hilo. Mwisho wa siku Young Africans wamenufaika na wamepata alama tatu muhimu, bao 4 safi na clean sheet kwa Twalib Mshery. Sijui wewe utakuwa na maoni gani kuhusu bao hili ambalo limefungwa bao la 4 kwa upande wa Young Africans, lakini lilikuwa linaonyesha kwamba lina utata kwamba ni bao ambalo lilikuwa limefungwa kwa mkono asilimia zaidi ya 90 kwa picha za marejeo kwa msaada wa Azam TV. Sasa basi tuzungumze performance wise ya kikosi cha Young Africans. Ni intensity inazidi kuongezeka day to day, kwamba performance yao inazidi kuwa bora zaidi leo, kesho na kesho kutwa. Huu umekuwa ni mwendelezo mzuri kwa Sead Ramovic kutengeneza kikosi ambacho kesho na kesho kutwa popote pale wanaamini wanapata matokeo, na ndivyo inavyotakiwa kuwa kama team. As a team, popote pale unapocheza unahitaji kupata matokeo. Tofauti na nini? Baada ya mchezo kumalizika, umekuwa sasa ni utamaduni kwa Young Africans, wametoa shukrani zao kwa mashabiki. Hii inazidi kuwavuta zaidi mashabiki karibu, lakini pia mashabiki wamewapongeza timu yao kwa matokeo ambayo wameyapata. Kwa sasa wako nyuma ya alama moja dhidi ya mpinzani wao Simba Sports Club. Gusa achia, twende kwao. Mwisho wa siku itakuja kuwalipa nini mwisho wa msimu? Ni wataendelea kupambana leo, kesho na kesho kutwa, ili mwisho wa siku wavune kile ambacho wanatamani kukiona wanakivuna kama kombe ama ubingwa wa NBC Premier League. Ni mwendelezo wa matokeo bora kwa upande wa Sead Ramovic baada ya kutoka kupoteza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika miwili mfululizo, ila kwa sasa amejipata na ataendelea kuonesha performance bora kwenye NBC Premier League. Na Unapaswa kufahamu kwamba anavyocheza kwenye NBC ni tofauti na CAF Champions League. Ubora wa Kibwana Shomari baada ya kurejea kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa anaaminiwa. Alikuwepo Miguel Gamondi alikuwa anamweka benchi, lakini kwa sasa mwalimu anamwamini bwana mdogo na bwana mdogo anazidi kumlipa mwalimu kile ambacho anaamini. Kama nikiendelea kucheza katika ubora huu, kama nikiendelea kupambana kwa staili hii, ni lazima kesho na kesho kutwa mwalimu ataendelea kuniamini, mwalimu ataendelea kunikubali na nitaendelea kupata namba kwenye kikosi. Pongezi kubwa kwa benchi la ufundi la Young Africans kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya hivi sasa, lakini wao kufungwa kwa bao la mkono haliwahusu kabisa. Analaumiwa nani? Hauwezi ukailaumu Young Africans kwa sababu hawana makosa yoyote ile ya kulaumiwa. Ni ligi haina V.A.R, mwamuzi angefanya nini? Lakini pia mwamuzi alipaswa kusaidiwa na msaidizi wake, na mwamuzi pia wakati ameshindwa vipi kuona tukio la kona ambalo unakuta mwamuzi yupo karibu na hakuna movement kwamba labda mpira ulikuwa kwenye movement ya kukimbizana hivi na hivi. Lakini yote kwa yote, siku zote makosa yapo kwa ajili ya kunufaisha timu zingine, na kama umefanya makosa utaadhibiwa. Alama 3 kwa Young Africans, gusa achia, twende kileleni. Ndicho ambacho leo hii wamekipata pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge. Hili linakuwa ni bao la 4 kwa Ibrahim Hamadi Bacca, akiwa naye miongoni mwa wachezaji ambao amefunga mabao mengi kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Hakika Ibrahim Hamadi Bacca anautaka ubingwa wa NBC Premier League. Young Africans imekuwa na performance bora sana katika michezo miwili mara baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Hii ni ishara kwamba mazoezi ya sasa wanayoyafanya ni bora zaidi ya vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiichukulia katika michezo ya hapo iliyopita. Young Africans chini ya Sead Ramovic wanahitaji kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya makundi kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Najua na ninafahamu kwamba hili bao ambalo amelifunga Ibrahim Hamadi Bacca litakuwa mjadala mkubwa mjini hapa, kwa sababu ni bao ambalo aliwahi kufanya hivyo Kaka miaka iliyopita kitambo sana, na kuna kina Luis Suarez waliwahi kufanya hivyo, waliwahi kudaka mpira ambao ulikuwa unaelekea langoni, lakini Ibrahim Bacca yeye ametumia mpira huo kusukumiza ndani, na mwisho wa siku mwamuzi hajaona. Ni skills pia inaruhusiwa kwenye football, ambapo kinyume na ile ambayo inaruhusiwa, kwa sababu kama mwamuzi angeweza kulitazama angeweza kumpa kadi Ibrahim Hamadi Bacca, lakini mwamuzi hajaweza kugundua hilo. Mwisho wa siku Young Africans wamenufaika na wamepata alama 3 muhimu, bao 4 safi na clean sheet kwa Twalib Mshery. Sijui wewe utakuwa na maoni gani kuhusu bao hili ambalo limefungwa bao la 4 kwa upande wa Young Africans, lakini lilikuwa linaonyesha kwamba lina utata kwamba ni bao ambalo lilikuwa limefungwa kwa mkono asilimia zaidi ya 90 kwa picha za marejeo kwa msaada wa Azam TV. Sasa basi tuzungumze performance wise ya kikosi cha Young Africans. Ni intensity inazidi kuongezeka day to day, kwamba performance yao inazidi kuwa bora zaidi leo, kesho na kesho kutwa. Huu umekuwa ni mwendelezo mzuri kwa Sead Ramovic kutengeneza kikosi ambacho kesho na kesho kutwa popote pale wanaamini wanapata matokeo, na ndivyo inavyotakiwa kuwa kama team. As a team, popote pale unapocheza unahitaji kupata matokeo. Tofauti na nini? Baada ya mchezo kumalizika, umekuwa sasa ni utamaduni kwa Young Africans, wametoa shukrani zao kwa mashabiki. Hii inazidi kuwavuta zaidi mashabiki karibu, lakini pia mashabiki wamewapongeza timu yao kwa matokeo ambayo wameyapata. Kwa sasa wako nyuma ya alama moja dhidi ya mpinzani wao Simba Sports Club. Gusa achia, twende kwao. Mwisho wa siku itakuja kuwalipa nini mwisho wa msimu? Ni wataendelea kupambana leo, kesho na kesho kutwa, ili mwisho wa siku wavune kile ambacho wanatamani kukiona wanakivuna kama kombe ama ubingwa wa NBC Premier League. Ni mwendelezo wa matokeo bora kwa upande wa Sead Ramovic baada ya kutoka kupoteza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika miwili mfululizo, ila kwa sasa amejipata na ataendelea kuonesha performance bora kwenye NBC Premier League. Na unapaswa kufahamu kwamba anavyocheza kwenye NBC ni tofauti na CAF Champions League. Ubora wa Kibwana Shomari baada ya kurejea kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa anaaminiwa. Alikuwepo Miguel Gamondi alikuwa anamweka benchi, lakini kwa sasa mwalimu anamwamini bwana mdogo na bwana mdogo anazidi kumlipa mwalimu kile ambacho anaamini. Kama nikiendelea kucheza katika ubora huu, kama nikiendelea kupambana kwa staili hii, ni lazima kesho na kesho kutwa mwalimu ataendelea kuniamini, mwalimu ataendelea kunikubali na nitaendelea kupata namba kwenye kikosi. Pongezi kubwa kwa benchi la ufundi la Young Africans kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya hivi sasa, lakini wao kufungwa kwa bao la mkono haliwahusu kabisa.